Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mtazamaji wa Mohab TV, karibu katika makala ambayo inaangazia kuhusu maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar na mapambano dhidi ya rushwa. Msimulizi wa makala hayo utakuwa nami mtangazaji wako Amisa Musa.
Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna tunaojua na usiojua, wote ung'oke. Baada ya masikilizano, tukakiunda chama cha Afro Shirazi Party katika mkutano wetu mkubwa. Uhuru, kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida na mengineo mengi.
Mtazamaji wa Mohab TV, tarehe 12 Januari mwaka 1964 ilikuwa ni siku muhimu katika historia ya Zanzibar. Ni siku ambayo mapinduzi ya Zanzibar yalitekelezwa na kuleta mabadiliko makubwa katika ustawi wa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Miaka 61 baadaye, mapinduzi hayo yanadhihirisha mafanikio mengi huku vipaumbele vikibadilika ili kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi. Hivi leo katika maadhimisho haya ya miaka 61 tunashuhudia juhudi kubwa za kupambana na rushwa, jambo ambalo lisipodhibitiwa linatishia ustawi wa maendeleo ya nchi na wananchi wake kwa ujumla. TAKUKURU na ZAECA ni taasisi mbili zinazopambana dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zina jukumu muhimu katika kufanikisha malengo ya maendeleo ya taifa letu. Mohab TV imepata fursa ya kufanya mahojiano maalum na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU,
Bwana Crispin Chalamila.
na hapa anaeleza manufaa yanayotokana na juhudi za mapambano dhidi ya rushwa nchini.
Tukiwa tunaelekea kwenye sikukuu au kusherehekea maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU tunaona kuna manufaa mengi ambayo kama nchi tunayapata kwa kadri ambavyo tunazidi kuimarisha mapambano dhidi ya huyu mdudu rushwa. Tunasema rushwa ni adui wa haki. Adui wa haki ni msemo umekuwepo kwa muda mrefu. Nadhani hii haihitaji msisitizo, kila mtu anafahamu ni adui wa haki, kwa sababu panapokuwepo na rushwa basi haki haiwezi kupatikana. Haki itakuwa sasa ni ya kununua. Kwa hivyo ina maana wale wenye uwezo wa kiuchumi au wenye mamlaka na madaraka fulani katika jamii ndio ambao wanaweza wakapata haki hiyo bila kuinunua. Lakini kwa watu wenye uwezo duni, watu maskini na wasio katika nafasi yote ya uongozi, ni ngumu kupata haki. Kwa hivyo tunasema mapambano dhidi ya rushwa yana manufaa makubwa kwa kuhakikisha kwamba kila raia anapata haki yake ndani ya nchi. Lakini pia manufaa mengine makubwa ya mapambano dhidi ya rushwa ni kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanawezesha kukua kwa uchumi. Sababu nchi inapokuwa inapambana vilivyo na vitendo vya rushwa, basi ulimwengu mzima unajua, na kutokana na hali hiyo basi ni rahisi nchi kuvutia uwekezaji. Tutapata foreign direct investments kwa wingi sana, kwa sababu sasa watu wana uhakika kwamba wakija kuwekeza nchini Tanzania hawatapata usumbufu unaotokana na vitendo vya rushwa, kuombwa rushwa hapa na pale. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana kwamba tunakuza uchumi kwa kuvutia uwekezaji pale ambapo tunakuwa tumepambana na rushwa kikamilifu. Jambo jingine, manufaa mengine ni kwamba tunapopambana au kudhibiti rushwa, basi tunasaidia kuboresha au kuimarishwa kwa huduma za umma na huduma za kijamii kwa ujumla. Katika huduma za umma nazungumzia miundombinu. Tunapodhibiti rushwa basi tunaweza kujenga miundombinu kama mabarabara, zahanati, shule. Hiyo inawezekana vipi? Ni kwa sababu sasa zile pesa ambazo serikali inazitenga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, basi rushwa inapodhibitiwa ni kwamba hizo pesa zinatumika kadri ilivyokusudiwa. Kwa hiyo hapo tunakuwa tuna uhakika wa kupata barabara nzuri, zahanati, shule na mambo mengine chungu mzima.
Kwa hivyo tunaboresha miundombinu na huduma za kijamii pale ambapo rushwa inakuwa imedhibitiwa kikamilifu. Yeah. Lakini suala jingine ni imani. Mapambano dhidi ya rushwa yanaleta imani kwa serikali, kwa sababu kama rushwa inakuwa imetamalaki, kila kitu ni rushwa, mtu hupati huduma bila rushwa, ukienda ardhi, ukienda hospitali, ukienda polisi, basi kila pale unadaiwa rushwa, imani ya wananchi kwa serikali yao inapungua. Inapungua na baadaye inaweza kupotea kabisa, ambalo si jambo zuri hata kidogo. Muda wote serikali inafanikisha au inafanikiwa katika azma yake ya kuwaletea maendeleo wananchi pale inapoungwa mkono na wananchi. Sasa wananchi ni ngumu sana kuiunga mkono serikali yao kama wanaona vitendo vya rushwa vimekithiri. Kwa hiyo imani inapotea, imani ya wananchi kwa serikali yao, jambo ambalo si zuri hata kidogo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, ili kudhibiti na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi, TAKUKURU na ZAECA zimesaini makubaliano ya ushirikiano.
TAKUKURU na ZAECA tuna ushirikiano wa karibu sana katika utekelezaji wa majukumu yetu, sababu kama wanavyojua majukumu yetu yanafanana, basi na kwa sababu tuko nchi moja, tuna wajibu wa kushirikiana kwa karibu. Sasa huu ushirikiano wetu na ZAECA haupo tu kiholela holela au juu juu. Tuna hati kabisa ya makubaliano MOU ya ushirikiano na ZAECA, ambapo tunashirikiana katika maeneo mengi sana. Sisi tulianza muda mrefu kabla ya ZAECA, kwa hivyo tumekusanya uzoefu mkubwa. Kwa hivyo tumekuwa tukisaidiana na wenzetu kwa kupeana elimu, stadi na mbinu mbalimbali za kukabili vitendo vya rushwa, kuzuia na kukabiliana na vitendo vya rushwa. Uhalifu unaweza ukatokea huku Tanzania bara, uhalifu wa vitendo vya rushwa, uhujumu uchumi, wale wahalifu wakakimbilia Zanzibar. Sasa bila uwepo wa ZAECA au ushirikiano wetu na ZAECA, ingekuwa ngumu sana sisi kwenda kuchunguza hivyo vitendo vya rushwa au kuwachunguza wahalifu ambao wamekimbilia kule Zanzibar. Sasa kwa kuwepo kwa ZAECA, basi ZAECA wanatusaidia kuchunguza kule na hata kukamata, basi na kutupatia taarifa zote tunazohitaji kuhusu wahalifu ambao wametenda uhalifu wao Tanzania bara na wameenda kujificha, wamekimbilia Zanzibar. Vivyo hivyo kwa sisi TAKUKURU, ZAECA nao kuna matukio yanatokea kule Zanzibar, au watu wanakuja kuficha labda mali walizozipata au mazao ya huo uhalifu wao wanakuja kuficha huku Tanzania bara. Basi sisi tunachunguza na kuwapatia wenzetu ZAECA taarifa zote muhimu wanazohitaji kuhusu uhalifu huo na namna walivyoficha hizo pesa zao huku. Lakini hatuishii hapo, tunafikia mpaka kuwakamata au wahalifu na kufanikisha kuwarudisha kule Zanzibar ili wakakutane na mkono wa sheria. Kwa hiyo ni uhusiano ambao nasema umekuwa na manufaa makubwa sana kwa pande zote mbili, kiasi kwamba sasa hakuna upande wa muungano ambao ni salama kwa wahalifu wa matendo ya rushwa na masuala ya uhujumu uchumi kwa ujumla. Tumewabana kikamilifu.
Kama ilivyokuwa lengo la waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar kupigania uhuru, haki na maendeleo ya wananchi, mapambano dhidi ya rushwa ni muhimu ili kuhakikisha malengo haya yanafanikiwa, kwa sababu rushwa ni adui wa maendeleo na inakwamisha juhudi za serikali katika kuhakikisha haki na huduma bora kwa kila raia.
Taasisi zetu hizi mbili ZAECA na TAKUKURU zina jukumu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba ile ndoto au malengo ya waasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanafikiwa. Sababu yule muasisi wa mapinduzi Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume, azma yake alisema ni kuwakomboa Wazanzibari kutoka kwenye ukoloni, utumwa wa Kiarabu, kwa kuhakikisha watu wanajiamini, wanakuwa huru, wanapata huduma bora kama binadamu yote mwingine anavyostahiki. Sasa matendo ya rushwa yakishamili ndani ya jamii ni ngumu sana kwa azma hiyo ya serikali kufikiwa. Lakini tumeona kwa kazi kubwa inayofanywa na ZAECA kule visiwani Zanzibar, kuna maendeleo makubwa sana yamefikiwa katika kipindi kifupi sana tangu kuanzishwa kwa ZAECA. Kila ambaye amekwenda Zanzibar, alienda siku za nyuma na akienda saizi anakuta kuna mabadiliko makubwa sana. Zanzibar imepiga hatua kubwa sana katika eneo la miundombinu. Tunafahamu Zanzibar uchumi wake kwa kiasi kikubwa, nadhani pato la taifa takriban 30% inatokana na utalii. Sasa kulikuwa kuna shida kidogo ya miundombinu ya barabara ya kuweza kuwafikisha watalii maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii, lakini hata katika mahoteli. Lakini sasa tunaona Zanzibar kuna mahoteli, kuna barabara nzuri sana. Kwa hivyo imerahisisha usafiri wa watalii kwa kuvifikia vivutio mbalimbali vya utalii. Lakini si hivyo tu, kuna majengo mbalimbali yanajengwa Zanzibar kule, majengo ya serikali kwa maana ofisi za umma, ofisi za kutoa haki kama mahakama zinajengwa nyingi za kisasa kabisa. Tumeona zahanati zinajengwa, skuli zinajengwa, skuli nzuri sana Zanzibar za gorofa.
Sasa miradi yote inafanikiwa na inakamilika vizuri kwa sababu ya ufuatiliaji mzuri unaofanywa na ZAECA. ZAECA wanafuatilia utekelezaji wa miradi tangu hatua za manunuzi, hatua za utekelezaji wa miradi, yote ni kuhakikisha pesa za serikali ambazo zinaelekezwa kwenye miradi hiyo zinatumika ipasavyo na miradi inatekelezwa kwa wakati uliopangwa, lakini ubora wa ile miradi unakuwa kama ambavyo ulikusudiwa, na kubwa zaidi ile value for money inaonekana.
Je, ni wito gani unatolewa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU
Bwana Crispin Chalamila.
kwa Watanzania wote tunapoadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar?
Natoa tushime kwa Watanzania wenzangu wote, tuendeleze mapambano ya dhidi ya rushwa kwa sababu yana manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa kwa kumalizia niseme tu jambo moja. Mapambano dhidi ya rushwa si jukumu la TAKUKURU kwa Tanzania bara au jukumu la ZAECA peke yake kwa Tanzania visiwani. Hili ni jukumu letu sote wa Tanzania, kwa sababu manufaa ya mapambano dhidi ya rushwa ni kwa wananchi wote wa Tanzania wa pande zote mbili za Muungano. Na sisi TAKUKURU tuna slogan yetu, tunasema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, hivyo tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo naomba wananchi wote tushiriki mapambano dhidi ya rushwa kwa sababu yana manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Basi nawatakia kila la heri wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania wote kwa ujumla katika kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Asanteni sana.
Mtazamaji wa MOHAB TV, ni dhahiri kuwa kupambana na rushwa ni jukumu letu sote, kila mmoja kwa nafasi yake. Katika kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, ni muhimu kuenzi malengo ya mapinduzi kwa kuendelea kupigania haki, maendeleo na ustawi wa taifa. TAKUKURU na ZAECA ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa haya. Ni vita dhidi ya rushwa lazima iwe endelevu. Mtazamaji wa MOHAB TV, kumbuka kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako. Tutimize wajibu wetu. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami msimulizi wa makala haya, Amisa Musa.